Kitu ambacho ukijui sasa kuhusu mimi. Mimi mpaka nafikia age mimi sijai kwenda club
Haya ni maajabu.
kabisa. Wala sijui club zinafanana vipi.
Na kilevi?
Hata kilevi chochote situmii.
Ulipita JKT baada ya kumaliza form 6?
Walikunywa chai asubuhi, mkate wako utaukuta. Chakula cha mchana si walikula ugali, utakuta ugali wako, na usiku si walikula wali, utakuta wali wako. Vyakula vyako vitatu unatakiwa uvile.
Na unatakiwa vimalize.
That time Bombomu ina midfielder Ibra Ajibu.
Ibrahim Ajibu.
Midfielder ya juu. Kwanza haitwi Ibra, umuiti hivi jina lake la Ajibu, anaitwa Mido. Yaani ukanda wote huu ukiulizwa Mido basi ujue Ajibu.
Ajibu.
Sawa eh? Chini Ugo Abdalla Seseme. Bombom kweli hiyo. Mimi nimeenda siku ya kwanza. Nimetrain na team. Tumeenda kwenye finali Benjamin Mkapa pale. Kufika jezi zile zimewekwa kwenye Benjamin Mkapa, ule uwanja umezungushwa kama na vyuma hivi. Jezi kazi zimetundikwa kwenye nguzo pale. Watu wamekuja pale, watu wanabadilisha, mwalimu kasema badilisheni, vaeni nguo zenu, watu wamevaa fresh. Alafu mwalimu anasema first 11 si mnajijua. Na mtu mmoja anaitwa Mtambuka sijui. Na mimi tulikuwa tumekaa. Baada ya kipindi nikashangaa, yule jamaa akanifuata akaniambia, unajua sana mpira. Kwani hiki kipindi ulikuwa unakijua before? Nikamwambia hamna. Nimekuja tu nimekuta script. Akaniambia, ba unajua sana. Kuanzia leo mimi sitokaa tena kwenye set. Utakuwa unakaa wewe.
Yaani baada ya kufanya kipindi siku?
Kipindi hiki kimoja akaniambia, utakaa wewe kwenye set, mimi sitokaa tena. Ni muda wa kuapisha vijana. Nikajua kama masiara. Nimerudi nyumbani nikamwambia mama, kimetokea hiki na hiki na hiki. Muombe Mungu, labda inawezekana ndo njia yako. Ndio vitu vyako unavyopenda hivyo. Nikamwambia eh. Kwa mimi nikafanya kazi TV1 mpaka inafungwa.
Kwa hiyo ndo safari yako ya media ilianzia pale.
Ikaanza hapo. Nikafanya pale kwa zaidi ya hata mwaka. Bahati mbaya TV ikaja ikafanyaje?
Ikafungwa.
Ikafungwa kwa sababu wenyewe walikuwa ni wa South Africa nadhani. Wakaja wakasichaga huduma, wakachukua vitu vyao wakaenda kwa South Africa. Kwa sisi tukarudi tena mtaani. Lakini kiu yangu juu ya mpira haikuishia pale. Baada hapo nikaanza kutafuta radio sasa za kujitolea.
Huku unaendelea kufundisha.
Niliacha kufundisha. Nikasema huku mimi ndo kwenye boli, huku mimi ndo kutanipa hela huku.
Kwa hiyo kule TV1 ulipokuwa unafanya kwa ule muda ambao ulifanya walikuwa wanakulipa.
Wanakulipa kwa kipindi. Kwa hiyo unaweza kushangaa umefanya vipindi vyako vitano, mwisho wa wiki wewe ukirudi nyumbani unacheka.
Una enjoy nini?
Sio hela nyingi, lakini kwa kipindi hiko ukipata zako hata 150, 200 ni mama ukimshikisha mama zuia hii.
Kubwa sana, Baraka zote zako.
Mungu unajua asante sana. Na ni tofauti ukimpa mama na ukimpa mchumba. Mchumba mbona unipa hela ndogo, lakini mama hata ukimpa 5,000. Anasema Mungu akubariki, na mama fresh.
Ndio tofauti yake hapo.
Yes. Kwa baadaye nikaenda kwenye vituo tofauti tofauti. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimepita radio zote. Sijua.
Kwa hiyo tukianza kuzihesabu hapa zilizokuwa kipindi hicho umepita.
Zote mimi nimeingia studio zao. Magic FM, UFM, EFM, Kiss FM, Wasafi FM, Clouds.
Clouds,
Zote nimepita.
Times.
Zote nimewahi kufanya kipindi. Times ndo sijawahi kufanya kipindi.
Kwa nini? Radio nyingi kiasi hicho?
Kwa sababu nilikuwa sikuwa tayari kujitolea that time. Kwa sababu tayari na baada ya kuwa nimekaa muda mrefu sipati hela, kuna kampuni iliniajiri. Nikawa nafanya kazi huko. Nafanya kazi huko kwa muda mrefu sana. Ile kazi ilikuwa inanipa ujeuri kiasi cha kwamba nikawa si mtu kuniambia nini kujitolea wakati huku napokea mshahara. Nakwambia sikusikilizi.
Haiwezekani.
Nakuwa naona kama unazingua. Kwa mimi nikakomaa na ile kampuni yangu, nikipata nafasi mtu anipigia simu, oh mwanangu wewe njoo kipindi. Natoka nafanya kipindi narudi. Akiniambia masuala ya si ukae ujitolee, naambia ah blaza hapa.
Kwa hiyo ni ile tupige kipindi nipe zangu posho niondoke.
Naondoka, yes. Na kuna vipindi mimi kuna radio nimefanya hata bila posho. Mwenyewe tu nilikuwa na passion. Naenda nafanya naondoka. Kuna watu walikuwa wanajua kuna muda mwingine nimeajiriwa wala.
Na pengine una kipindi hicho kuna media nyingi zilikutafuta, baadhi ya media walikutafuta kwa ajili ya kuhitaji huduma yako ya moja kwa moja.
Yes, zipo.
Mfano?
Zipo. Kuna TV inaitwa TV3 wao demand kwa contract na viongozi wa pale akiwepo na Scala, Msemo, Ni watu ambao tulikaa chini tukaongea, wakanielezea matamanio yao na TV yao, na mimi nikawaelezea kile ambacho na feel.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Tulifanya, lakini hatukufanya kwa muda mrefu. Nikarudi tena kwenye kampuni yangu.
Na mimi nilianza kukufuatilia kwa ukaribu zaidi ulipokuwa TV3 binafsi mimi. Kwa hiyo walikutafuta wao wenyewe.
Walinitafuta, wakanipigia simu, tukakaa chini, wakanipa mpango. Mimi napenda mpira.
Mm.
Walikuwa wana project ya championship.
Ndio.
Mi napenda mpira wa Afrika in general.
Mm.
Bongo. Kuna kipindi mimi nilikuwa nafuatilia mpira wa CECAFA, namna Kenya wanaendesha mpira wao, ligi zao, Uganda, Rwanda, Burundi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana nikawa nimepata connection ya washikaji wengi sana.
Mm.
Mimi nikikwambia miaka miwili nyuma, akaunti yangu ya Twitter ilikuwa na followers 300 si 200.
Mm.
Na nikawa najiongelesha. Nikiposti mwenyewe na like mwenyewe.
Like mbili, moja.
Yes, lakini baadaye baada ya kuwa na deal sasa na mpira wa East Africa, nikapata washikaji.
Mm. Mm.
Within 2 year mimi sasa hivi nina followers 300,000 Instagram, Twitter.
Mm. Namna mpira ambavyo unalipa.
Yes, sasa hasa ukiwa unazungumzia mpira local ambao watu wengi hawauongelei.
Mm.
Mimi nilikuwa nafanya saga za usajili.
Mm.
Hiyo kipindi cha usajili huna mtu wote mwingine wa kumtafuta. Chukuchuku posti nini? Sababu nilikuwa nina connection.
Mm.
Kuna kipindi nilikuwa nafanya saga ya Manzoki.
Mm.
Ni taarifa ambayo nilikuwa na uhakika nayo 100%. Yaani nilikuwa naandika nikiwa na uhakika na 100%.
Mm.
Manzoki ametoka Uganda, amekuja Tanzania, Manzoki amefikia hoteli fulani, atafanya hivi, atafanya hivi.
100%.
Nilikuwa najua.
Tukuite Fabrizio wa Tanzania.
Sasa hivi nimekuwa afisa habari. Na nakumbuka hata Edo Kumwembe, mmoja wa watu ambao wamenisupport sana.
Mm. Mm. Mm.
Aliniambia nafuatilia unachokifanya. Your future is bright.
Yeah. Muda wote huo role model wako alikuwa ni nani?
Mtu ambaye namuelewa sana kwenye mpira, kwenye uchambuzi.
Mm.
Mimi napenda uchambuzi.
Mm. Mm.
Kwa sababu yeye kwanza ana experience amewahi kuishi kwenye timu.
Mm.
Na mimi matumaini yangu siku moja alikuwa niishi kwenye timu.
Yeah.
Alhamdulillah niko kwenye timu.
Yeah.
Ni Ibrahim Maestro.
Kiungo.
Kiungo.
Yeah.
Kwa nini Ibrahim Maestro?
Asiyetaka kuzeeka.
Ukitaka kuzungumzia fact, ataongea fact za mpira kwa sababu anaongea kitu ambacho anakifahamu.
Ndio. Mm.
Amewahi kuishi kwenye timu ya mpira.
Mm.
Sawa eh? Akikwambia ukitaka kusikia historia, atakupa historia.
Mm. Mm.
Na ukitaka kujua changamoto ambazo zinakutana na mpira wa Afrika, pia atakupa fact.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa namsikiliza, lakini nitakuwa mnafiki kama sitomtaja Edgar Kibwana.
Mm.
Edgar alikuwa anafanya uchambuzi wa ligi ya Italy, Serie A.
Mm. Na ni fundi sana kwenye maeneo haya.
Yes, yani anapozungumzia wale viwanja vile vya viwanja vya Italy, labda AC Milan jina lao la utani ni Rosanelli, uwanja wao ni San Siro. Nasema wow, this is good. Anazungumzia labda Napoli, wakombozi wa ng'ambo.
Mm. Eh.
Nasema wow. Inter Milan, International Milan. Nasema yes. Mimi huwezi kuamini.
Mm.
Nikaanza kupenda mpira wa Italy. Mpaka leo ukiniambia yes, mimi ni mshabiki wa Chelsea, lakini ni mshabiki wa ligi ya Italy.
Ukaanza kufuatilia. Mm.
Yaani wale si uwanja wa Inter Milan wakicheza Inter unaitwa Giuseppe Meazza, wakicheza AC Milan unaitwa San Siro.
Mm.
Nikajifunza vitu vingi kuhusu mpira wa Italy.
Mm.
Au kina Marcelo Lippi, kuna chuo kimoja cha makocha Kavishiano, chuo ambacho kimewatoa makocha wengi wakubwa Italy, kina Carlo Ancelotti, kina Marcelo Lippi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikawa najifunza mpira wa Italy.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana tunywe maji kidogo kwanza.
Ah, kweli. Koo limekauka kweli.
Koo lilainike kwa kweli. Ah. Bwana, umeshawahi kuhonga?
Kuonga gari au nyumba.
Kumuhonga mwanamke?
Sasa si niite kuonga au nilitoa? Maana kuna mtoto si mwaka gani?
Hakuna eh.
Tulikutana mwezi wa Ramadhani.
Mm.
Kubadilishana namba tulikuwa tuna chat. Unajua mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa kukutana.
Mwezi wa Ramadhani.
Mna chat tu.
Mna chati tu.
Mnapeana moyo baada ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi.
Eh.
Yule mtoto mimi ni kweli mzee, mimi sikuwa hata na kazi that time. Ile nilikuwa na vimeomeo vyangu 20,000 30,000 napata. Yule mtoto mwezi mzima tumechati vizuri.
Na ulikuwa unahudumia futari vizuri.
Baby leo nataka kufuturu sehemu fulani, mimi naunga. Hata kama sio hela nyingi 7,000 sio 10,000 naunga.
Eh.
Sisi tunaita mtu kuunga, nikawa naunga tata. Nikaenda mtaani nakaa na wanangu, da wanangu kuna mtoto nimempata huyo.
Hatari.
Hapo natamani mwezi Ramadhani.
Mwezi uishe kapteni kama ulikuwepo. Mwezi siku
Sasa funga zinaharibika.
sasa kipindi hiko sisi vijana wadogo. Kama chungu cha 26 hivi. Nikaona kama mwenendo wa bibie hauendi vizuri.
Umebadilika.
Kumbe naye alikuwa na mahesabu yake na sasa mimi huyu nitadili naye mwezi mtukufu, anipige nguo ya sikukuu, baada hapo kishada.
Kwa hiyo ulinunua na abaya.
Mimi mzee kweli siku tatu kabla akaniambia baby nataka nguo si kijora cha Msomali sijui. Shilingi ngapi? 25 sijui. Nikamwambia fresh. Mimi nikaingia kwenye michango yangu nikapata 20 30. Nikamwambia mwanangu mimi sina mkwacha. Ila hii 30 sinatosha.
Inatosha.
Akaniambia, nashukuru sana baby. Nikasema jamani, mwezi uishe huu.
Wewe nini kijana wa watu?
Mwezi uishe huu. Si kama nilikuwa nimefunga that time au sijafunga. Sikukuu ya Idi tu. Ta nampigia. Namba unapiga haipatikani.
Kwa hiyo bwana kijana wa mjini uliingizwa mjini.
Sate yangu iliondoka. Namba unapiga haipatikani. Tangia siku ya Idi ya kwanza, ya pili na wiki nzima hakupatikana.
Ako ikapatikana. Kwa hiyo hiyo inakuuma mpaka leo.
Siku moja nilienda kwenye mgahawa mmoja kula.
Mm.
Nikamkuta dada ni mmoja wa wahudumu wa pale.
Mm.
Nikacheka sana. Nikasema it's okay. Maisha lazima hivi vitu vikufundishe.
Mm.
Kwa hiyo akaja akanihudumia chakula.
Mm.
Sina la kumwambia chochote.
Hukumwambia chochote?
Namba yake sina sasa hivi. Kwa hiyo tukawa nikimuona tu mtandaoni na like picha yake, na like picha zangu, maisha yanaenda.
Eh.
Ila sikio liliniuma kweli kweli, kwa sababu kwa kipindi kile mimi sikuinvest kwa mtu yoyote.
Hata ilikuuma yoyote.
Yaani mwezi mzima nimeinvest kwa ajili yake. Alafu
Hapo unajiandaa kwa ajili ya Idi.
sasa siku moja siku ya Idi mtu hapatikani.
Mm. Mimi yani kile ambacho unakifeel mimi mwenyewe ninakifeel vile.
Yes. Nikaenda kukaa maskani na wanangu. Na mwanangu mmoja anaitwa Lama.
Eh.
Nilikuwa naye kuna duka tulikuwa tunakaa tunauza labda zangu. Lama ananicheka. Baba umeliwa. Kwa nini baba nilikwambia pale utoboe ile pisi hatari, ile pisi ya kwenda.
Ndio.
Naambia mwanangu kweli ile pisi ndio mimi nimetoa hela ya kijola. Ah, mwanangu pole sana.
Aha.
Kwa fresh jambo likaisha. Kuna matukio mengine madogo madogo yale ya kunitumia nauli ndo nije, unatumia 3,000 mtu kazima.
Jambo likai. Mm. Mm.
Unasema haya matukio ya kawaida. Sasa mtu anatokea Ilala anakuja Mburahati, unataka kutuma shilingi ngapi?
Watu walishakula fea kumbe.
5,000 10,000 hivi za nauli unaliwa.
Eh.
Kwanza tukatuiti kuliwa.
Mm.
Unamfuata kwanza, unaenda, huwezi kufanya tukio peke yako. Unaenda kijiweni pale wanangu, unakaa na wanao wanne watano, mnashauriana. Oh, wanangu na beti.
Mhm.
Mkeka unasemaje? Mtoto atoa Gongo la Mboto. 4,000 anafika. Fresh, unatoa 4,000 unampa mwana wako akamtumie.
Kwa hapo ni kubeti.
Una beti. Baadaye asipokuja unarudi maskani unatoa mrejesho. Wanangu mkeka umechanika. Kwa nini mkeka umechanika? Wao wanajua. Wao mkeka umechanika. Kwa hata wao ikitokea wanakwambia wa na beti wanangu. Wao mwanangu kuna mtoto yuko Ilala anataka kuja hapa. Ameomba 5,000. Niungeni 2,000 wanangu. Na waungia washikaji ta.
Ah, kwa hiyo mnachangiana.
Sasa jambo mwana atishe, mnaunga kweli.
Eh.
Mkeka ukichanika anakuja anatoa mrejesho wanangu.
Keka umechangia.
Mkeka umechanika. Kuna siku moja Lama alikuwa ametumia message Facebook na mtoto yuko Gomzi.
Mm. Mm.
Hey, mambo Lama, hey, nimevutiwa na wewe na picha zako nini na nini.
Mhm.
Nilikuwa naomba tuonane. Lama akaja kutuonyesha pale maskani. Wanangu nini mali?
Anatamba yeye tu.
Kaambia mwanangu mali ya kweli. Sasa mwanangu mali imesema hata nikitaka tuonane leo fresh. Kweli? Lakini mwanangu mimi sina vyangu. Mtoto kaomba shilingi 5,000 tu aje. Anatokea Gomzi anakuja Mburahati. Oh, vipi wanetu tumuungie mwanetu? Ah, mwanetu ili atishe tumuungie. Tukaunga cha cha cha, mwana akaenda kutuma Tigo Pesa.
Aha.
Anapiga simu sana anapokea muuni. Oh, asante sana kwa hela ya kula usiku.
Sasa hiyo ungekuta wewe sasa ungejisikia.
Ah, mimi ningemfuata. Hata kama sipajua kwa moto ningeulizia. Asante sana kwa hela ya kula. Lama aliumia sana. Yaani nilikuwa najifikiria namna ambavyo Lama aliumia. Lakini fresh sasa hivi tumekuwa, haya mambo yalikuwa sehemu ya kukua. Sasa hivi ametufanya tunakuwa tuko stable, tunafanya maisha.
Mm. Na hayo mambo ulishaacha muda mrefu kabisa.
Shaacha kabisa.
Mtakijiweni napiga eh.
Sikijue vijue vipo. Mimi sasa kijiwe changu ni gym. Nikikaa gym na washikaji tunapiga story, tunafanya mazoezi, narudi zangu kwangu.
Maisha yanaendelea. Ushawahi kuwa na mahusiano na mwanamke ofisi moja?
Ofisi moja.
Mm.
Esther akiona hii interview atacheka sana.
Mhm.
Esther Maongezi hakuwaga mtu wangu, ila alinipa connection.
Mhm. Mhm. Esther Maongezi huyu.
Aliniambia blaza, ile mali ina hela.
Gonga kwanza.
Jiweke. Nikamwambia jiweke.
Aha.
Jiweka. Mali sio mali wani, kwa sababu ndio ina mali na hela. Esther ananipigia na simu usiku. Mdogo wangu usizingue basi.
Kwa hiyo hiyo mali ilikuwa inakutaka wewe.
Naambia yes. Esther anaijua na ile mali sheku imesha clear interest kwa Esther kwamba mimi namuelewa Chukuchuku.
Ah.
Kwa Esther ndo akanirudia mimi.
Kwa hiyo Esther ilikuwa daraja sasa. Ama
Usizingue mwanangu, usiku saa 5. Naambia Esther unazingua. Nakwambia ukweli usizingue mdogo wangu. Kuna lakini hatukufanikiwaga, mchongo wetu ulifeli. Hii ilifeli ya.
Dilifeli.
Mkeka ulichanika mapema tu. Mechi umebeti timu 10. Mechi ya kwanza tu imecheza saa 8 imefungwa.
Nando alichana mkeka, wewe ama Esther?
Mimi nadhani mimi sikuwa tayari. Hata mimi nilikuwa kijana mdogo. Kwa hiyo yule mtu alikuwa mkubwa.
Mm. Ah, mshangazi. Ah.
Kwa nikasema
Ungekubali Chukuchuku, maisha yanabadilishwa, vijana
kwani nimewahi kupita sasa kwenye hayo maisha. Wiki hizi mbili tu nilishinda. Umeshangaza?
Eh.
Wa, sio mchezo. Sijui na lakini utateseka kweli.
Hela mtonyo upo lakini.
Jasho litakutoka. Jasho litakutoka.
Hamna hela ya bure.
Hakuna hela bure. Utakula vyakula vya watu lakini utavilipa.
Lazima vilipwe, hakuna hela ya bure.
Hakuna kabisa hela bure.
Sawa sawa bwana. Kuna mengi lakini natamani kufahamu safari yako ya kutoka TV3 kwenda KMC. Nasikia wewe ndio ulimtoa Mwagala pale na figisu nyingi kweli kweli.
Hapana, hapana kabisa.
Eh?
Ngoja nikwambie historia ambayo huijui kuhusu mimi na KMC.
Uh-huh.
Kipindi namaliza campus 2018 ndo timu ilikuwa inapanda daraja.
Mm.
Sawa.
Mm.
Mimi nilikuwa nimefungua Instagram page ya KMC.
Mm. Mm.
Mimi tu mimi mwenyewe nimependa, acha hii.
Ah, Instagram hiyo ndo ulifungua. Ah, ah.
Mimi nikawa nimefungua tu nikasema hii timu mbona ya nyumbani kwetu, mimi nimesoma Magomeni pale, hii timu mbona haina page, mbona wengine wana page? Mimi nikafungua Instagram na Facebook.
Mm.
Nikawa na wakiniona tu picha wamepost sijui nani, sijui nani website gani, mimi na download kabang KMC leo timu yetu iko mazoezini.
Unaweka.
Hata sijui kama iko mazoezini au haipo. Mimi kabang page ikaenda, nikapata kama watu buku mbili hivi.
Unaweka. Mm.
Si watu wakapata taarifa za timu, baadaye ikafunguliwa page rasmi na Anwar Binde ya club.
Mm.
Mimi nilimtafuta Anwar. Blaza vipi? Oh, mimi naitwa Adi bwana, nilikuwa nimefungua page ya KMC. Akaniambia okay, nilikuwa nakutafuta. Safi sana. Sasa hiyo page wewe ifanye fan page, alafu hii ya huku ndio ilikuwa page ya KMC official. Nikamwambia it's okay. Akaniambia fungua na magrupu ya WhatsApp, kusanya watu wa Kinondoni, tufanye nao project wajue hii ni timu yao. Kwa mimi nikafungua groups, nikawa nimemwadi yeye admin na kwa admin, akawa anatupa feedback, update mule.
Mm.
Timu vipi vipi na vipi na vipi. Siku nikawa namuomba kwamba blaza, naomba nije mazoezini nione tu za timu inavyocheza.
Mm.
Anambia njoo. Naenda mazoezini, naangalia, na enjoy, yani nasikia raha kuona KMC.
Mm.
Kipindi hicho walikuwa wanafanya mazoezi chuo cha sheria Ubungo.
Eh, ndio.
Nasema wow, kumbe timu ndio inaendeshwa hivi, safi sana. Nikawa nikipata muda, nimepata nauli yangu nampigia. Blaza leo nije. Leo hawaruhusu mazoezi ya kuangalia.
Mm.
Labda siku moja kabla ya mechi. Basi poa blaza. Siku nyingine nampigia, blaza vipi nije? Njoo. Naenda naangalia naondoka. Baadaye nikaona sasa mbona kama anajisumbua, ninachokitaka sasa sikipati. Nikasema ngoja niachane.
Kwani ulikuwa unahitaji nini?
Niwe tu sehemu ya idara ya habari, yani nione watu wanaofanya kazi.
Mm.
Baadaye Anuari akawa afisa habari, akafanya kazi nzuri mno. Timu ikaenda shirikisho, ikarudi.
Mm.
Bahati mbaya baadaye tukapitia changamoto za mimi nikawa naishi ndani ya timu.
Mm.
Sikuwa ndani ya timu lakini moyo wangu ni KMC, yes.
Uko bado uko ndani, ndio. Mm.
Baadaye yakawa kuna group za hamasa.
Mm.
Mimi nikaomba kuadiwa zile group, wakasema leo mchango 10,000 10,000, si timu inaenda Morogoro. Natuma hata kama siendi Morogoro. Natuma 10,000 yangu itamsafirisha mtu ataenda kushangilia.
Mm. Eh, ndio.
Kweli. Tumeenda tumekaa mwaka jana.
Mm.
Nimewahi kuwasiliana na CEO wa KMC.
Mm.
Stori za kawaida tu. Akaniambiaga kwanza manager wa KMC Henzo ambaye ni video analyst wa Tanzania Prison.
Ndio. Mm.
Alinitumia text akaniambia, Chukuchuku, unachokifanya mtandaoni watu hawajajua tu umuhimu wako, ila muda utasema, muda utafika.
Utafika, yeah, utazungumza.
Yes. Kwa nini? Nikamwambia mimi napenda sana namna ambavyo unaandika article zako hasa za usajili na nini. Nikamwambia namba fresh, nashukuru. Nikamwomba namba, tukawa tuna chat. Mwaka fulani hivi Daniel Mwakasungula ambaye ni CEO wa KMC alichaguliwa kuwa CEO sasa kwa mara ya kwanza akatambulishwa. Mimi nikampongeza tu, nadhani Twitter sijui, nikamwambia brother hongera sana. Naona sasa industry sasa hivi wanaingia vijana. Akaniambia ngoja nione nipambane kwa nafasi yangu nione itavyokuwa. Poa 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 poa. Nikasahau kabisa habari za KMC mimi. Nikaa sina, yani niko tu kama mshabiki wa timu. Timu ilikuwa inacheza playoff, nampigia CEO, vipi tunatoboa? Hatushuki. Hatushuki, relax chukuchuku, naambia fresh. Sikio nimelala. Ile kazi ambayo nilikuwa nafanya kule nilikuwa niko likizo. Nikaa nimelala. Asubuhi nimekaa nimetoa line yangu ndo simu line nimetoa kwenye simu kubwa niweka kwenye line ndogo.
Ndio.
Nikakuta message call kama 4 hivi. Nikasema huyu nani? Ngoja nichukue namba hii nihamishie kwenye simu kubwa nione ni nani. Mara nyingi majina ukiandika huko yanatokea. Tena naona CEO KMC. Nikampigia, kaka vipi? Poa, uko wapi? Nipo Kigamboni, mimi naishi Kigamboni. Unaweza kuja ofisini sasa hivi? Sijui kinachoendelea, hata sijui kama Christina sijui kafanyaje, sijui chochote ambacho kinaendelea.
Ndio. Ndio.
Nimefika. Mimi nilishai kwenda ile ofisini, ile ofisi nilishai kuingia mara moja. Kwa hiyo nimefika nikafungua tu mlango nikaingia. Nikakuta mabosi kama 8 hivi. Wakanitoa, toka toka kanje. Mimi nikakaa sana. Sijui kinachoendelea. Kumbe pale ndo kinafanywa kikao cha kubali kupata afisa habari mpya.
Ndio.
Katika hao watu ambao wanaonekana maafisa habari wapya, na mimi nikaonekana kama naweza kufiti. Baadaye nikaitwa, ingia. Ukuta watu
Wazito.
wanakuangalia hivi.
Na miwani imeshushwa hapo.
Ujambo. Shikamoni. Marhaba. Unaitwa nani? Sasa bwana, jina langu pia hawalijui. Nikawaelezea, akaniambia, wewe unajua KMC vizuri? Sasa hiyo scenario ambayo nimekuhadisia kuanzia enzi hizo naenda mazoezini nikawahadisia. Akasema huyu anatufaa kuwa afisa habari yetu kwa sababu timu ana taarifa ya timu. Nadhani hatuhitaji interview za watu wengine zaidi. Waliofanya wametosha, na huyu amefanya, sisi tunaona huyu ana fit.
Kwa hiyo ilikuwa ni surprise.
Sasa nakwambia nimerudi nyumbani kwangu mimi. Nimerudi mwenyewe siamini, hivi kweli naenda kuwa afisa habari wa club?
Kwa hiyo wakati yani haukuandaliwa kwa chochote kile.
Sijaandaliwa wala sikuwa najua kitu. Baada ya kutoka pesa ndo najua narudi nyumbani. Nampigia simu dada yangu. Mimi mama yangu ashafariki, kwa mtu ambaye anaweza kumpa taarifa zangu za kwanza ni dada yangu.
Ni dada.
Sister mwanangu nimeenda, nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia, Mungu ni mwema. Mshukuru Mungu. Nikamwambia okay. Sawa. Nikampigia simu babangu mdogo, nikamwelezea, akaniambia safi, good stage. Poa poa. Kwa sasa nimekaa siku ya pili, nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ndo safari yangu ya kwanza, sio ananitumia message. Jiandae. Kesho safari ya Lindi, mechi na Namungo. Safari yangu ya kwanza tunaenda Lindi na Namungo. Tumefika Lindi, tumekaa, tumecheza mechi. Mpaka leo hii tumeweza michezo 30 na tuko sehemu nzuri. Na kwa sababu nilikuwa naipenda ile kazi. Nikasema nikiingia sitofanya makubwa kwa sababu ya nature ya klabu yetu. Lakini kile ambacho nitakuwa nina uwezo nacho nitafanya kuhakikisha klabu inafuatiliwa.
Ndio.
So far so good. Kuna idea ya kispika baada ya mechi watu wanaongea na mashabiki.
Yeah, ile idea ya kispika ndio.
Yeah, ilienda challenge. Ukiingia kwenye page kuna challenge nyingi zinafanywa. Waga nakaga nasema kesho tunaendaje, na waga nafanya challenge siku moja kabla ya mechi. Aim ya kufanya challenge ni ku boost morali ya wachezaji kuelekea kwenye mchezo husika.
Wachezaji. Kwenye mchezo husika.
Yes, na mara kadhaa tukifanya challenge kesho yake sisi tunapata matokeo au tunasare.
Hamfungwi.
Hatufungwi. Sisi mkoani msimu huu tumefungwa mechi, tumefungwa na EF, tumefungwa na wale wanaitwa nani, Mashujaa, tumefungwa na Yanga ile mechi ya Morogoro.
Mashujaa.
Ni mechi tatu tumepoteza mkoani. Only 3 match tumepoteza mkoani.
Mkoani. Na ndizo ambazo mmepoteza.
Yes, tulifungwa na Mashujaa 3-0, tulifungwa na EF 1-0, tukafungwa na Yanga 3-0. Mechi zingine zote tulikuwa tunapata alama 1 au pointi 3.
Tokea umeingia kuna jambo lolote ambalo ulikutana nalo likawa gumu kweli kweli kwa upande wako?
Jambo gumu, Msimu mzima.
Kazi yako haijawa na changamoto yoyote msimu huu?
Of course changamoto zipo zile ndogo ndogo sana, yaani hamna changamoto kubwa. Changamoto moja kubwa ilikuwa ni mechi na Simba. Hii ya juzi ya Arusha. Ile mechi ilikuwa mechi dume. Simba washatuzingua. Mechi imehamishwa Dar es Salaam siku mbili kabla ya mchezo tumeenda Arusha, tunaenda Arusha.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda Arusha siku mbili kabla ya mechi. Tumefika, viongozi wakaja camp. Wakasema hii mechi mpambane. Tukasema sawa. Huwezi kuamini bosi wangu mimi kwenye mazoezi ya mwisho alikataa waandishi habari asiingie. Akasema hii mechi ya kiume Khalid, usiwaruhusu waingie. Wasiingie. Nikamwambia sawa. Mwenyewe nikasema hii kweli imekuwa hii mechi.
Ndio.
Mpaka bosi kaamua kusema hivi. Kwa mimi waandishi wa habari niambia jamani, interview nitafanya nje ya uwanja, huku ndani ya mruhusi kuingia.
Ndio. Kuingia.
Ile ndio kidogo lilikuwa na sio gumu, ilikuwa ni sehemu ya kujaribu kunifundisha namna ambavyo hizi mechi kubwa zinatakiwa ziwe, zichezwe.
Ziwe
Yes.
na niliona na siku tatu ama siku nilikuwa siku 3 ama siku 4 kabla ya mechi ulikuwa umeandika katika ukurasa wako wa Instagram kipindi kile mechi ikiwa na mkanganyiko haieleweki, inachezwa Dar es Salaam, inachezwa Arusha, kwa sababu na mechi ipo Meja Jenerali Isamuhyo. Nyie mlikuwa mna taarifa gani ambayo ilikuwa inaonyesha mechi inachezwa wapi?
Siku tatu kabla ya mchezo. Mechi ilikuwa ichezwe tarehe 25 kama sikosei. Tarehe 24. Si tarehe 21 tulipata barua kutoka bodi ya ligi kwamba mechi itachezwa Isamuhyo. Official letter kutokea bodi ya ligi.
Bodi ya ligi Isamuhyo
Mechi itachezwa Isamuhyo tarehe 21, siku mbili, siku tatu kabla ya mechi.
ya mechi ndio.
Sawa, ilikuwa Jumanne kama sikosei. Jumatano imepita, no, ilikuwa Jumatatu, Jumanne imepita. Jumatano mechi ni Jumamosi, siku mbili kabla ya mechi.
Ya mechi ndio.
Tukapata taarifa. Tena sio taarifa ya official, mimi sikupata official. Mimi nilipigiwa tu na mtu wa Simba. Baba, tukutane Arusha. Arusha vipi tena babu, mechi si Isamuhyo? Baba tukutane Arusha. Nikamwambia,
Yaani umepigwa tu na rafiki yako ambaye ni mtu wa Simba.
eh? Mtu wa Simba, tukutane Arusha mzee mwenzangu. Nikasema, kweli. Nikamcheck sio vipi sio? Mechi Isamuhyo. Andaeni artwork kwa sports team. Nikamtafuta mtu wangu wa graphics. Nikamwambia mwanangu tia bango pale mechi Isamuhyo. Mwana akatia bango pale mechi Isamuhyo. Jumatano. Alhamisi namcheki sio, akanambia jiandae. Nikamwambia poa. Nikajiandaa, tukaanza safari, tukaenda Arusha ile Alhamisi usiku, tukafika tukacheza mechi. Katika mechi ngumu hiyo was tough game kuanzia nje, yani kuanzia mazingira yaliyotokea kwa Dar es Salaam, Arusha, mazoezi ya mwisho mpaka siku ya mechi.
Yeah.
Mechi ilikuwa ina cloud kubwa. Kabla siku ya mazoezi tu, mashabiki wanataka kuvunja mlango waingie mazoezini.
Siku ya mazoezi.
Siku ya mazoezi, siku moja kabla ya mechi. Siku ya mechi cloud juu ya uwanja, unaona this is game. Yaani hii ni moja ya mechi tough kuwahi kukutana nao msimu ukiacha na Yanga ambao tulijaza tulifanya full house Morogoro. Morris alikuwa shahidi.
Yeah. Alikuwa yupo kule.
Alikuwepo. Ile ya Morogoro attendance ni kubwa kwa sababu uwanja ni mdogo, kwa maana seat capacity. Arusha seat capacity ni kubwa. Kwa afu uwanja ule umekaa hivi wide. Kwa hiyo unaona watu. And it was KMC against Simba mbili.
Yaani mnashindana juu, mnashindana.
Tunashindana chini. Kocha wetu before siku moja kabla mechi alisema kesho we can't control the atmosphere. Yaani hiyo by nature atmosphere itakuwa against sisi, lakini tunatakiwa tuwe na concentration ya mechi.
Haiwezekani.
Na kweli yani huwezi kucontrol atmosphere ya Simba Yanga wanapoenda kucheza mkoani. Na hapo ndo kiingilio kiuka 10,000. Lakini kwanza ile basi linatoka, basi zetu tunatoka huko.
Watu walivyojaa.
Tunaonyeshewa 4 5. Tumewakosa nyie 4. Tumewakosa 5. Basi limefika nje, watu wako nyomi wanatuzomea. Ili tufunge vioo vile. Kila mtu hata kujua kinachoendelea. Tukafika kule na sisi tukapiga mkwala. Tumefika ndani ya uwanja tulizunguka ule uwanja mara mbili na basi.
Nasema cha moto leo. Kazi hii mechi imeanzia nje hii. Cha kumshukuru Mungu tulikwenda, wachezaji waliweza kucheza vizuri, wakatufunga bao moja la kimchezo na mechi iliisha tumepoteza 1-0, yes.
Vizuri kabisa.
Lakini ile cloud bana.
Na kuna utofauti mkicheza na Simba na Yanga hapa nyumbani Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Watu wa Dar wamezoea mpira. Mara nyingi wanaona mechi, wamezizoea.
Kwa hiyo
Arusha walifikia muda mrefu hawajaona mchezo wa ligi kuu. Baada ya kucheza Yanga kujaza ile mechi ya FA ya Yanga na EF kujaza, mashabiki wa Simba kiu yao nao wanataka kuiona timu yao.
Simba ya
Kile mechi hata ongea kiingilio 30,000 ule uwanja Steel, watu waingia kujaza.
watu wangejaa. Ndio. Na tokea umeanza hii kazi ya ofisa habari, mwaka umefika?
Msimu mmoja. Mwaka hujafika lakini msimu umekamilika.
Msimu mmoja.
Kwa maana miezi 8.
Msimu umekamilika ya, msimu umekamilika. Pengine kuna watu ambao mara nyingi wanakuwa na kushauri kwenye kazi yako, fanya hiki usipite huku.
Yeah, wako watu wengi akiwepo na CEO wangu. Kuna siku si niliko si kuna mechi moja Yanga alicheza na Mamelodi, eh? Aziz Ki alipiga chuma hivi ngengenge ikarudi ndani hivi. Refa akasema ah, weka pale. Sio kona, sio goli kick. Mimi niliposti kwamba Yanga wameibiwa. CEO wangu akanitumia message akaniambia wewe sio mchambuzi. Chana hayo mambo. Ikabidi nikashusha ile post. Sawa. Lakini kwenye maafisa habari ambao nimewakuta kwenye industry wamekuwa wananisupport. Mtu wa kwanza kunisupport nakumbuka alikuwa Ali Kamwe. Karibu sana mwanangu. Kwanza kabla hata sijatangazwa. Ananiambia, najua, alinitumia message WhatsApp. Najua baba. Hongera sana. Nikamwambia unajua nini? Mwenyewe anajaribu kuficha. Najua bwana, kazi njema. Nilipotangazwa akanipigia, bwana hongera. Karibu kwenye game, hii kazi sio rahisi. Kazi ya kuonekana, kazi ambayo unatakiwa ujiandae zaidi. Akitoka Ali, mtu mwingine ambaye alinipongeza alikuwa ni Masanza.
Masanza ni rafiki yako sana.
Sana. Alinitafuta, akanipongeza, akaniadi kwenye grupu la maafisa habari la WhatsApp. Mtu mwingine alikuja ni Kindamba na Mlia, yule afisa habari wa Namungo.
Na Mungu.
Brother, karibu kwenye game nini na nini, na washikaji ambao tumekuwa tuna bondi nzuri hata kwenye grupu letu la maafisa habari. Lakini wako washikaji ambao sasa hivi na mimi sasa nimekuwa role model wa watu wengi. Afisa habari wa Tanzania Prison ananipigia, baba unafanyaje?
Chacha.
Kwa mimi nishakuwa senior. Afisa habari wa, by the way, ananipigia kwa sababu tu sio kwa bahati mbaya, kwa sababu anaona digital yetu inafanya vizuri.
Inafanya vizuri ndio.
Yes, kwa ananipigia, ananiuliza mambo yanaenda, tunashauriana, vitu vinanyoka vizuri.
Vinanyooka.
Kwa wako washikaji, wako maafisa habari wa Mashujaa, wako afisa habari wa Coast, naye pia amekuwa mtu wa kushiriki sana kwenye grupu. Lakini Ibwe pia amekuwa mtu wa kunicheki, tunashauriana, ananiambia push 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 push, mambo yanaenda. Na mwisho wa siku sasa hivi nimekuwa na familia sasa ya washikaji sasa wa maafisa habari wenzangu ambao tunashirikiana, tunashauriana na mambo yanakwenda.
Yanakwenda vizuri kabisa.
Yes.
Ukiwa kipindi kile ukiwa mchambuzi, uliwahi kujitangaza, kuweka wazi mapenzi yako kwamba wewe ni Young Africans, haijakupa shida baada ya kuingia katika uafisa habari?
Kuna kitu kimoja watu wanajisahau sana, yaani ni unafiki. Kwanza huwezi kupenda yaani huwezi kuwa unafanya kazi kwenye mpira, yaani kwenye industry ya football kama hujawahi kupenda mpira. Kitu cha kwanza kabisa lazima upende mpira. Teddy, mimi mapenzi yangu na mpira yalianza nikiwa mdogo kabisa. Yalianza kuipenda Chelsea. Kwa nini Chelsea? Kwa sababu ndio timu ambayo ilikuwa ina watu weusi. And the time nimeenda kuangalia mechi ilikuwa inacheza Chelsea na Manchester. Chelsea naona weusi wengi. Manchester naona huku mbona wazungu hawa, huku mbona, nikasema mimi tangia sikio nikasema timu yangu hii.
Akina Drogba wamejaa.
Ah, wenzetu hawa. Kwa hiyo nikaipenda Chelsea. Lakini huwezi kuwa unapenda mpira wa Ulaya kati kwenu ligi inaendelea.
Ah, kabisa.
Ni kweli eh. Nikasema lazima nichague timu moja ni iwe ndo timu yangu. Kipindi hicho niko nakaa maskani hivi tunasikiza mpira. Nasikia Beni Mwalala. Nasema Beni Mwalala. Nasikia Ambani. Nasema hii timu gani Yanga? Mara nasikia Nkasa anakwenda, anakwenda, anakwenda. Sasa mbona hii timu kama inacheza vizuri? Kwenye redio tu. Nasema hii timu inacheza vizuri. Yaani ile imagination.
Kila saa commentator anataja timu ya wachezaji wa hiyo timu. Hii timu manake nzuri, inacheza vizuri.
Ndio.
Nikamuuliza ndugu yangu, ambaye chama gani? Akasema hiyo Yanga. Hai, chama hili chama langu. Sawa? Eh? Lakini sasa licha ya kuwa Yanga kuwa chama langu, kuna kipindi nikawa siwapendi kabisa, sababu Simba wanacheza vizuri.
Kwa nini? Kwa ile misimu minne Simba inafanya vizuri.
Mimi ni pale nipe kwanza ukinikuta kwa sababu Simba. Sawa eh? Kwa nilikuwa naandika article ya criticize Yanga ili wapate hiyo rhythm ambayo Simba wanayo.
Wanayo.
Lakini so far nakwambia ukweli, sina timu yoyote ninayoipenda nje ya KMC.
Hongera sana.
Siipendi Yanga, siipendi Simba. Kwanza ni timu ambazo tunashindana nazo. Na msimu ujao tutashindana nazo. Sina timu ninayosupport zaidi ya KMC. Ndio sehemu ambapo naifahamu kinachoendelea, ndio sehemu napananifanya naishi, ndio sehemu nafanya kila kitu kwa sababu yao. Kwa hiyo nguvu zangu, mapenzi yangu, mipango yangu ipo kwa ajili ya KMC.
Tukimalizia katika eneo hilo, majuzi majuzi hapa kipindi Young Africans wanacheza michuano, wakati michuano ya kimataifa ikiwa ni hatua ya makundi kama sikosei. Ulikuwa na comment sana kwenye peji za Simba za Yanga, Simba na Yanga, Simba na Yanga. Watu wakasema huyu afisa habari afikishi mwezi ananyolewa huyu.
Kwa sababu na comment. Nilikuwa na comment wakiwa wanacheza. Mimi sio mnafiki Teddy. Mimi nimekwambia nimeanza kupenda mpira kabla ya hizi timu. Nilikuwa naona Yanga wanafanya progress, nilikuwa naona Simba wanafanya vizuri. Kwa hiyo comment nilikuwa najaribu ku push kuona hizi timu zetu zinafanya vizuri, kwa sababu zinapofanya vizuri tunapata nafasi nne.
Ndio.
Zile